Nani?
Nani?
Naoni mtakuja kuumia kwa wananchi.
Sasa sema ukweli wewe.
Yule mwingine yuko wapi?
Eh?
Yule mwingine,
Haya, alio hapa hati ni nani?
Yule kijana.
yule kijana yule aliyemleta yule ndiye aliyefanya utaratibu wa hati.
Ngoja wewe sikiliza mama. Mama wewe unaitwa nani? Ngoja wewe unaitwa nani?
Naitwa Pendo,
Huyo dogo naye ndio afanya.
Subiri kwanza Magufuli. Wewe unaitwa nani?
naitwa Pendo.
Pendo nani? Pendo Ngasa.
Eh, ko
Kwenye hati imeandikwa jina la nani? Koku nani?
nimesahau jina la mwisho.
Haya, wewe kaka. Umesahau jina? Ngoja kwanza, ngoja.
La mwisho, la mwisho,
Achia. Naomba mtulie. Wewe unaitwa nani? Petro. Wewe ndio ulionekana umemfanyia transfer mama, si ndio? Eh? Mama, mara ya kwanza umekula hela pale. Milioni 16, kweli uongo? Kweli uongo?
15, 15,
Au tumnyoe nywele na kisu huyo.
Ilikuwa shilingi ngapi?
15.
Milioni 15.
Eh,
Unafikiri yule mwananchi uliomuibia milioni 15 leo ana hali gani?
Hapo hapo.
Hapo hapo kwenye hicho kiwanja.
Ni huyu huyu.
Eh.
Sio mama kwa nywele.
Unafikiri yule mwananchi leo ana hali gani? Achukulia yule sasa ni wewe maisha yako. Unafikiri yule mwananchi uliomuibia milioni 15 leo kwa hali ya kawaida kiuchumi umemdhoofisha kiasi gani? Na unajua hiyo pesa ameitoa wapi?
mbaya. Hapana,
Haya, mara ya pili yule mama aliyokuja.
sijarudi mara ya pili kwa jina la Mungu.
Haya, anyway, tuachane na hilo.
Wa pili aliyekuja pale ni yule mwingine Big Star.
Big Star akapiga shilingi ngapi?
Eh, sikumbuki, mimi nilisikia tu kwenye vyombo vya habari.
Nyie hela mliochukua leo sasa hii mara ya pili imechukua shilingi ngapi?
Milioni 3.5,
Jumla imekuwa milioni ngapi?
18,500,000.
Milioni 18,500,000. Milioni 18,500,000. Hiyo milioni 3,500,000 iko wapi? Mliochukua?
Imeshagawanishwa.
Mmegawanyisha kwa watu wangapi? Mmegawanyisha kwa watu wangapi mama? Mimi naweza kukusaidia kwenye umati.
Sita, sita,
Watu ngapi? 6. Na leo ulikuwa umekuja kuchukua shilingi ngapi?
milioni 10,500,000.
Milioni 10,500,000. Jumla inakuwa milioni 20 na ngapi? Eh? Aya, ngoja nikuulize. Kwa hasira za wananchi hawa wanakuonea au wako sahihi?
Wako sahihi, lakini naomba tu mnisamehe.
Ngoja kwanza kaka.
Tunakuua leo.
Nimesema
Kwa hasira za wananchi hawa wanakuonea wako sahihi?
Tunamuua.
Ulishawahi kuibiwa? Eh. Hujawahi kuibiwa. Hujui uchungu wa kuibiwa. Unahisi kinachoendelea sasa kwenye eneo hilo iko sahihi? Eh?
Mwenyekiti tuyaue.
Aya, kwa mazingira hayo wananchi nafikiri mmeelewa.
Siwezi kuacha hivi.
Sijui umeelewa? Milioni 29,500,000. Umeelewa? Kwa maisha ya kwetu sisi.
nawaomba, nawaomba, nawaomba.
Maisha yetu haya leo unaenda wapi? Hii si hati.
Ndio, ndio.
Si ndio? Aliyegonga mihuri ni nani?
Yule kijana aletwa, aliyemleta kuja kumwonyesha ndo anajua aliyetengeneza hii hati pamoja vyote.
Haya, sawa. Hii hati, ngoja kwanza. Wewe mwanzoni uliniambia unaitwa nani? Koku nani?
Jina la mwisho nimelisahau.
Umelisahau wakati kila siku unalipigia hela.
Mungu wangu,
Eh?
Unasahauje?
Haya, nisikilize.
nimelisahau jina lilo hapa, linaitwa Pendo jina langu.
Sikiliza. Sikiliza. Wewe uliniambia hii karatasi alikupa nani? Hii ofa mume wako, si ndio?
Ndio, hayupo, alishafariki kiuhalisia, hayupo.
Mumeo yuko wapi? Chukua. Kwa mazingira haya kaka, wananchi walioko hapa wasiojua hati ya kweli na feki, mmetengeneza mazingira ya kuilaumu nani?
Serikali
Serikali inaonekana mbaya kila siku kwa sababu ya nani? Ninyi si ni miongoni mwa wale watu wanaoteka afu wanajifichia serikali. Kama ninyi mnaweza kurubuni haki ya mtu zaidi ya milioni 29,500,000. Eh? Kaka, wewe umri wako wa kwenda kuhangaika na vitu hivi. Eh? Eti wewe tulia kilegetundu.
ulishavunjika,
Tulia.
Mwenyekiti, hiki ndio kizito.
Hey. Eh?
ulishavunjika, ulishavunjika ukaunga.
Nakuuliza hivi mama, wewe tulia, mimi nakuuliza vizuri hapa. Hii hati kwa mazingira haya.